Ni wakati mwingine tena, ni siku nyingine ya kupendeza. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno sasa. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakutukuza, ninakuhimidi kwa siku njema ya leo ulioifanya na kuiweka, e Bwana. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama mtu huyu ameacha kazi zake, ameacha nyumba yake na mji wake, amekuja kusikia kutoka kwako, e Bwana. Wewe ni mwema unayestahili, wewe ni mwenye nguvu. Baba, mioyo yetu i wazi kwako. Tunakuhitaji siku ya leo. Hii siku ya kitofauti, siku ya kongamano, siku ya ukombozi wa mioyo yetu. Baba, wewe uliyesema katika neno lako, sehemu hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Wewe uliyesema, uliyetamka ukasema, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Baba, leo tumekuwa tukilinda vitu, tumekuwa tukilinda mali, tukasahau mioyo yetu. Kwa mioyo yetu, e Bwana, imeibiwa. Mioyo yetu, e Bwana, imebadilishwa. Mioyo yetu, e Bwana, imejeruhiwa. Mioyo yetu, e Bwana, imetekwa. Baba, tumekuwa na mioyo ya uchungu, tumekuwa na mioyo ya jiwe. E Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya siku ya leo. Kwenye kongamano hili, e Bwana, la ukombozi wa mioyo. Baba, ninaomba ukakomboe moyo wa mtu huyu anayenitazama, anayenisikiliza, anayeniamini, anayenipenda. Komboa moyo wake, e Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu.
Ndio.
Andika somo letu.
Jesus.
Ukombozi wa moyo wangu.
Jesus.
Ukombozi wa moyo wangu.
Ndio.
Ukishamaliza kuandika, inua kichwa chako, tazame mtu wa Mungu huku. Tasoma kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo unalindwa.
Jesus.
Moyo unalindwa.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakilinda mali, wakilinda mke, wakilinda mme, wakilinda watoto, wakilinda nyumba, lakini wamesahau kulinda mioyo yao.
Ndio. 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 Jesus. Ndio.
Kwa wamejikuta mioyo yao imeibiwa,
Ndio.
mioyo yao imebadilishwa.
Jesus.
Mgeukie jirani yako muulize, huo moyo ulionao ni wa kwako?
Huo moyo ulionao ni wa kwako?
Amekujibuje?
Sio wake.
Tasoma kitabu cha Danieli.
Ndio.
Danieli
Jesus.
4:16 mpaka 17. Danieli 4:16. Danieli 4:16 mpaka 17.
Ndio.
Moyo wake ubadilike, sio moyo wa binadamu. Watu wengi mmebadilishiwa mioyo, hamna mioyo ya binadamu. Moyo wake ubadilike, sio moyo wa binadamu, na upewe moyo wa mnyama. Kwa watu wengi mna mioyo ya wanyama.
Jesus.
Yaani moyo wako sio moyo wa binadamu, ni moyo wa jiwe.
Ndio. Jesus.
Ndio maana moyo wako umejaa uchungu, umejaa hasira, umejaa ghadhabu, umejaa visasi, umejaa matukano.
Ndio. Jesus. Ndio. Ndio.
Moyo Moyo wake ubadilike, sio moyo wa binadamu, na upewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapita juu yake. Na kutaja nyakati saba manake ni miaka 7.
Ndio.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye, tena umtawaza, umtakasa juu yake aliye mnyonge. Utaona hapa, huyu ni Nebukadneza, ni mfalme, anamiliki majimbo au nchi 120, lakini moyo wake unabadilishwa, anapewa moyo wa mnyama, anakwenda porini, anakula majani kama ng'ombe. Miaka 7 moyo wake umebadilika. Leo moyo wako, moyo ulionao ni moyo ulioibiwa, ni moyo uliotekwa, kwa sababu mara nyingi ulilinda vitu, ukulinda moyo. Na agizo linasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Mara nyingi sana moyo wako umeuachilia, kila kitu kinapokea. Moyo wako unapokea, moyo wako unatunza, moyo wako unashikilia. Ndio maana unakuwa ni mtu wa kuumia kila wakati, presha ikuachi kila wakati, off, wasiwasi, mashaka hayakuachi.
Ndio.
Moyo wako umejaa uchungu, moyo wako umejaa huzuni.
Yes.
Biblia inasema moyo wenye furaha hufurahisha uso.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, sehemu yoyote, sehemu yoyote moyo wangu ulipo, kwenye kambi za wachawi, kwamba ni kuzimu, kwenye ngome zao, ninautoa moyo wangu huko, maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sehemu yoyote.
Maana imeandikwa, alichokifanya Mungu hakiwezekani kupunguzwa wala kuongezwa. Nyuma shetani mnapunguza moyo wangu, nasema siku ya leo rudisha moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wangu, moyo wa nyama, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumcha Bwana, kwa jina la Yesu.
Yesu.
Tasoma Zaburi 19 mstari wa 14.
Ndio.
Zaburi 19. Ukitaka kujua neno moyo au moyo una thamani kubwa kiasi gani? Wakati jana ninatengeneza hili somo nilipopewa ile asubuhi, nikaambiwa kwamba fuatilia. Nimekuta neno moyo kwenye Biblia limeandikwa mara 700, yani 734 neno moyo. Bwana Yesu asifiwe. 734. Ndio ujue moyo wako una thamani kubwa kiasi gani.
Amen.
Moyo ndio kila kitu.
Amina.
Moyo ndio kila kitu cha mwanadamu.
Amina, amina.
Unatakiwa kulinda nini?
Moyo.
Unatakiwa kulinda nini?
Moyo.
Moyo. Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, sio kimuingiacho. Maana kinachomuingia kinapita kinaenda tumboni, kinaenda chooni. Lakini kinachomtoka mtu kinatoka ndani ya moyo. Halo.
Amen.
Zaburi 19 mstari wa 14. Haya ni maneno ya Daudi.
Yes.
Anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu. Kuna kipindi moyo unawaza mabaya, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kumbe tabia inakaa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo umeshindwa kusonga mbele kwenye biashara kwa sababu ya maneno.
Ndio.
Umeshindwa kusonga mbele kwenye ndoa yako kwa sababu ya maneno. Umeshindwa kusonga mbele kwenye kazi kwa sababu ya maneno. Umeshindwa kunenepa kwa sababu ya maneno.
Yes.
Halo, mwambie mwenzako uponyaji wa mioyo.
Amen. Uponyaji wa mioyo.
Moyo wako lazima upone kwa jina la Yesu.
Amen.
Upo tayari kuachilia?
Amina.
Upo tayari kuachilia leo?
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Huyu ni Daudi. Alibidi aende kujisalimisha mbele za Bwana, kwa sababu kwenye kipindi anaweza kawa anaongea neno kwake linaonekana ni sahihi, kumbe hilo neno linaumiza wengine mioyo. Neno unaloliongea wewe kiongozi, neno unaloliongea wewe mtendakazi, neno unaloliongea wewe mhubiri, neno unaloliongea wewe mchungaji, neno unaloliongea wewe mwalimu, neno unaloliongea wewe mtume, wewe nabii, hakikisha hilo neno linaponya mioyo, sio linaumiza, sio linajeruhi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hadi maneno yako lazima yawe yenye kuponya, sio yenye kuumiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 5,
Ndio.
niende na Agano Jipya, maana nisikia mwingine akasema huyu anasomaga tu Agano la Kale. 5:8. Heri wenye moyo safi, maana wapo watu wenye mioyo michafu.
Je,
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ulize mwenzako, unahitaji kumuona Mungu?
unahitaji kumuona Mungu?
Lazima moyo wako uwe safi.
Lazima moyo wako uwe safi.
Unahitaji kumuona Mungu Eliya?
Unahitaji kumuona Mungu wa Eliya?
Lazima moyo wako uwe safi.
Lazima moyo wako.
Unahitaji kumuona Yesu Kristo?
Unahitaji kumuona Yesu?
Lazima moyo wako uwe safi. Unahitaji kumuona Roho Mtakatifu?
Unahitaji kumuona Roho Mtakatifu?
Lazima moyo wako uwe safi.
Lazima moyo wako uwe safi.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Amen.
Alikuwa na moyo safi, namuona Mungu.
Amina.
Daudi akasema, katika shida yangu nalimuona Bwana, nalimuona Mungu.
Je, ndio.
Hapa Yesu Kristo anawaambia, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Amen.
Tujitahidi kuwa na mioyo safi.
Amina.
Watu wa Mungu tujitahidi kuachilia.
Amen.
Watu wa Mungu tujitahidi kusamehe.
Amen.
Watu wa Mungu tujitahidi kubadilika.
Amen.
Watu wa Mungu tujitahidi kuwa na mioyo safi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimekwambia neno moyo limeandikwa mara 734.
Ndio.
Zaburi 4 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 4 7 na 8. Umenitia moyo wa furaha, umenitia furaha moyoni mwangu, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe ulionijalia kukaa salama. Siku zote ujasiri unaanzia ndani ya moyo.
Amen.
Kujiamini kunaanzia ndani ya moyo. Moyo wako ukiwa una ujasiri, hata ukishtuliwa hivi kidogo lazima ukimbie.
Ndio. Yes.
Uwe jasiri, piga moyo konde.
Amen. Yes.
Zaburi 10, Zaburi 10 mstari wa 17.
Ndio.
Zaburi 10 mstari wa 17.
Yes.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana umesikia tamaa ya wanyonge. Bwana umesikia tamaa ya wanyonge.
Ndio.
Yaani wanyonge wanatamani.
Yes.
Wewe ni mnyonge.
Ndio.
Daudi anasemaje? Katika shida ya moyo wangu nifanyie nafasi. Yaani wewe ni mnyonge.
Yes.
Tamaa yako Mungu akuinue, Mungu akuponye, Mungu akutetee, Mungu akubariki, Mungu akuweke mbali na kuonewa na magonjwa, na madeni, na matatizo, na mikosi.
Amen. Amina.
Bwana umesikia tamaa ya wanyonge,
Ndio.
utaitegemeza mioyo yao, utatega sikio lako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akautegemeze moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu akautegemeze moyo wako kwa jina la Yesu. Hii siku leo moyo wako kategemezwe kwa jina la Yesu. Moyo wako kategemezwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 13 mstari wa 5.
Yes.
Nami nitazitumaini fadhili zako, moyo wangu Na ufurahie wokovu wako. Yaani kumbe furaha inakaa ndani ya moyo. Kama moyo hauna furaha, hata uso umekunjamana.
Amen.
Hivi ukijiangaliaga kwenye kioo, wewe na hiyo sura yako na miaka yako vinalingana? Hapo sisikia amina. Nasema hivi, hiyo miaka yako na hiyo sura yako vinalingana?
Hapana.
Muda wote tu umekasirika, umenuna tu. Nami nitazitumaini fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Haleluya.
Amen.
Ezekieli
Yes.
36, Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka 28.
Ndio. Amen. Ndio.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Oh, hebu shangilia hapo.
Amen.
Kumbe leo tunapewa mioyo mipya.
Amen.
Moyo mpya, moyo mpya, moyo ambao una huzuni, moyo ambao una manunguniko, moyo ambao una chuki, moyo ambao hauna pressure, moyo ambao hauna matatizo wala mikosi.
Ndio.
Leo Bwana ametuahidi, anatupa mioyo mipya. Haleluya! Mungu anasema, nami nitawapa ninyi mioyo mipya.
Yes.
Halo, kama nguo waga unapata nguo mpya, basi na leo upate moyo mpya.
Ndio.
Kama waga unapata viatu vipya, na leo upate moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa moyo wa kale, ninang'oa moyo wa nyama, huo moyo wa jiwe, huo moyo wa mnyama huo uliokuwekea, moyo wa ile pepo, moyo wa kijini, moyo wa kichawi, moyo wa kiganga, ninaung'oa, tupa mbali huko kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninapanda moyo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Ninapanda moyo wa Mungu ndani mwako.
Amina.
Panda moyo wa Mungu mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, swali kuwekea moyo wa mnyama.
Ndio.
Swali kuwekea moyo wa mnyama. Ndio maana unateseka. Kwa sababu maisha yako hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ni porini. Maana sehemu moyo wako, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo.
Ndio.
Ndio maana huko duniani huwezi ukafanikiwa. Wamekuibia moyo wako, wameupeleka kuzimu. Wamekuibia moyo wako, wameupeleka makaburini. Ndio maana unaanza kufa kufa. Sema sifi kwa jina la Yesu. Sifi kwa jina la Yesu. Ninakataa mauti, ninakataa magonjwa, ninakataa ulemavu, ninakataa ajali kwa jina la Yesu. Ninakataa umasikini kwa jina la Yesu.
Jina Yesu.
Piga makofi kwa nguvu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu. Biblia inasema, Mungu anasema atatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu.
Ndio. Yes.
Nahitaji watu watano hapa kuwatolea mioyo ya jiwe kwanza. Watu watano wapite hapa mbele. Watu watano kwanza kung'oa mioyo ya jiwe. Mioyo ya jiwe. Kama imefika watano. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe pungua kwanza hivi kidogo. Pungua kwanza hivi kidogo. Watano kwanza. Mkono wa Mungu, moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe. Na utoe moyo wa jiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninautoa moyo wa jiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, maana imeandikwa, kila pando zilizopandwa Baba mbinguni litang'olewa. Ninachoma fire, tupa kwenye tanuru la moto huko. Napanda moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Moyo wa nyama. Pokea moyo wa nyama. Pokea moyo wa uvumilivu. Pokea moyo wa kumcha Bwana. Pokea moyo wa uaminifu. Pokea moyo usafi na utakatifu. Pokea moyo wa unyenyekevu. Pokea moyo wa kuomba, moyo wa uombaji kwa jina la Yesu. Moyo wa jiwe. Natoa moyo wa uchungu. Moyo wa uchungu ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa huo moyo. Huo moyo wa mnyama. Huo moyo wa mnyama Ninautoa, ninautoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwenye uwezo wote, kwa damu yenye mamlaka yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata fumo la Bwana, ninachoma tupa mbali wa moyo wa jiwe kwa jina la Yesu. Napanda moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Panda moyo wa nyama, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe. Napanda kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa jiwe ninaung'oa, nang'oa moyo wa jiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu ninang'oa, ng'oa kabisa moyo wa jiwe, moyo wa kisasi ninaung'oa, tupa mbali huko. Napanda moyo wa nyama kwa jina la Yesu Kristo. Panda moyo wa utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Panda roho wa uaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa jiwe, moyo wa jiwe ninaung'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninang'oa, ninang'oa. Haya, achia moyo wake, achia moyo wake, achia, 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 achia moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninachoma kabisa huo moyo wa jiwe, ninautoa, tupa mbali huko kwa jina la Yesu. Moyo wa nyama, moyo unyenyekevu, ninapanda moyo wa nyama, moyo unyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa huzuni, ninatoa moyo wa huzuni ndani ya mwili huu. Moyo wa uchungu ninautoa ndani ya mwili huu. Moyo wa majonzi ninautoa kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa kujilaumu ninautoa, nautoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo ninang'oa huo moyo wa kuzimu waliokutengenezea, huo moyo wa kuzimu waliokutengenezea kwamba uwe ni mtu wa majuto tu, uwe mtu wa kujilaumu tu, usiwe mtu mwenye furaha, usiwe mtu mwenye kushinda, kwamba kila unachokifanya kiharibike kwa jina la Yesu Kristo. Ninachoma foa, tupa mbali kwenye tanuru la moto. Moyo wa nyama, moyo mpya, moyo mpya, napanda moyo mpya, panda moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Panda moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Watano wengine wasogee hapa kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa magonjwa, moyo wa magonjwa, ninautoa moyo wa magonjwa, nautoa moyo wa magonjwa, natoa moyo wa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo ninang'oa huo moyo wa magonjwa, tupa mbali huko. Panda moyo wa uzima, maana alipigwa Yesu Kristo, si tu wazima. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, ninapanda moyo wa uaminifu, panda moyo wa kumcha Bwana, panda moyo wa usafi na utakatifu kwa jina la Yesu. Amen. Moyo wa huzuni, moyo wa mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninautoa moyo wa huzuni, natoa moyo wa huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Natoa moyo wa huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda moyo wa uimbaji, moyo wa utoaji, moyo wa uombaji. Panda moyo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moyo wa magonjwa, ninautoa moyo wa magonjwa humu. Huyu sio mgonjwa, anasema sio mgonjwa, sio mgonjwa, sio mgonjwa, sio mgonjwa. Nakataa magonjwa ndani ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Enye mashetani mnaokaa kwenye moyo wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, enye mashetani mliovamia moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo, ninawang'oa, ninawang'oa, ninawang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oa! Tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo wa usafi na utakatifu, panda moyo usafi na utakatifu kwa jina la Yesu. Moyo wa kutokusoma, moyo wa kutokusoma, lazima asome huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anaitwa nani huyu? Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa moyo wa kutokusoma ninaung'oa, tupa mbali. Napanda moyo wa usafi na utakatifu, moyo wa kusoma kwa jina la Yesu. Amen.
Machozi ya kuumizwa, sio la machozi yale ya Mungu mwenyewe. Kwa jina la Yesu ninatoa huo moyo huo, huo moyo huo, moyo huo wa matatizo, moyo wa matatizo ninaung'oa, tupa kwenye tola moto huko, na panda moyo wa uaminifu, panda moyo wa kusonga mbele, panda moyo wa kubarikiwa, panda moyo wa kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uhai kwa damu ya mwana-kondoo. Moyo wa ajali, moyo wa ajali kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wa ajali, huu moyo wa ajali, moyo wa ulemavu ninautoa kwako, toa kwako, nautoa kwako, ninaung'oa, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo sasa wa kuishi, panda moyo wa kuishi kwa jina la Yesu, panda moyo wa kuishi kwa jina la Yesu, panda moyo wa kuishi kwa jina la Yesu. Moyo wa huzuni, moyo wa huzuni, huo moyo wa huzuni kutoka kuzimu ninauharibu leo. Leo ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninausambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, tupa mbali hayo mamioyo ya kuzimu. Na panda moyo wa uimbaji, panda moyo wa uombaji, panda moyo wa utoaji, panda moyo wa kuambatana na mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Moyo wa kukataliwa na utoa ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa damu ya mwana-kondoo. Na utoa moyo, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo mpya, panda moyo wa kusonga mbele kwa jina la Yesu. Moyo wa kuumizwa, ninaondoa moyo wa kuumizwa, moyo wa kuumizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Huu moyo wa kuumizwa ninautoa ndani ya mwili huu sasa kwa jina la Yesu. Huu moyo wa kuumizwa ninaung'oa, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo, panda moyo wa Mungu, moyo wa furaha kwa jina la Yesu. Moyo wa kutokutulia kwa jina la Yesu na utoa ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Na panda moyo wa utulivu kwa jina la Yesu. Moyo wa huzuni, ninatoa moyo wa huzuni kwa jina la Yesu. Tupa mbali huko. Panda moyo wa furaha, panda moyo mpya kwa jina la Yesu. Moyo wa majonzi ninautoa ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Tupa mbali huko, panda kwa jina la Yesu. Amen. Moyo wa hasara, moyo wa hasara, kwamba kila unachokifanya unakula hasara. Huo moyo huo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwana-kondoo, ninatoa huo moyo, ninaung'oa huo moyo, huo moyo wa hasara huo, huo moyo wa hasara huo, kwamba kila unachokifanya lazima ule hasara, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa fumbo la Bwana, ninang'oa, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo wa faida, panda moyo wa kushinda kwa jina la Yesu, panda moyo wa kumcha Bwana. Moyo wa magonjwa, ninatoa moyo wa magonjwa ya mashetani nyinyi, mioyo yenu ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya mwana-kondoo, magonjwa yote yakaa ndani ya moyo wako ninaang'oa, tupa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Panda moyo wa uzima kwa jina la Yesu. Tupa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Panda moyo wa kuishi kwa jina la Yesu. Niombea wafu nyewe, wengine nitaombea humo ndani mkija, sawa? Sawa jamani? Toa, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda roho safi na utakatifu kwa jina la Yesu. Asubiri. Pokea moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa nyama kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa nyama kwa jina la Yesu.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Pokea roho ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haleluya.
Amen.
Ezekieli safi sana hii, unatakiwa uishi nayo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unatakiwa uishi nayo. Tutasoma kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22 Mathayo 37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Cha kwanza kinatangulia moyo, cha pili inatangulia roho, cha tatu inatangulia nguvu.
Yes. Ndio.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa kama una moyo, unampendea nini Mungu? Ndio maana hapa viongozi watakwambia, njoo kwa maombi, tufunge, tusome Biblia. Upendo haupo. Kwa nini? Hana moyo. Pokea moyo wa kweli kwa jina la Yesu.
Pokea
Pokea moyo wa kweli kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pokea moyo wa kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 6 mstari wa 21. Mathayo 6:21. Mathayo 6:21. Mathayo 6:21. Mathayo 6:21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen.
Sasa swali langu ili hapa ninakuuliza, wewe unayenitazama, unayenisikiliza, hazina yako leo ipo wapi?
Ndio.
Kwa sababu kama hazina yako ikiwa shimoni, na wewe upo shimoni. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sasa je, hazina yako ikiwa chooni, moyo wako upo wapi?
Chooni.
Sasa je, hazina yako ikiwa kuzimu, moyo wako upo wapi?
Kuzimu.
Ndio maana utaona leo mashetani wanachukua maisha yako, wanawapeleka makaburini kuyazika. Lengo ni moyo wako. Utaona leo mashetani wanachukua maisha yako, wanafanya kuwa magumu, wanapeleka kuzimu. Lengo ni moyo wako, kwa sababu moyo wako, ukifungua moyo wako, Yesu Kristo anakaa.
Yes.
Mungu anakaa kwenye moyo.
Amen.
Sasa leo mashetani wamekuletea vitu vingi, tamaa nyingi, mambo mengi kukuchanganya, ili usimpe Mungu nafasi ndani ya moyo wako.
Amen.
Kuanzia leo jifunze, jitahidi kulinda moyo wako.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo.
Ndio.
Moyo wako utakapokuwepo. Moyo wako utakapokuwepo.
Amen.
Sasa je, wewe moyo wako sasa hivi upo wapi? Unawaza nini? Umekaa hapa. Umekaa hapa, lakini unawaza huko. Unawaza kile. Unagundua moyo wako upo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ni mwizi.
Jesus.
Amekuibia maisha yako. Lengo sio maisha, lengo ni moyo. Mkabidhi Bwana Yesu moyo wako.
Amen.
Kabidhi Bwana Yesu maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Zaburi 20, Zaburi 20 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Ndio.
Nenda haraka haraka hapo. Zaburi 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana atamwokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbingu zake takatifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Kwa kadri ya haja ya moyo wako. Hii siku ya leo, nyuma shetani, achia mioyo yetu. Ndio, mioyo yetu. Isaya anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika magereza, wamefichwa katika mashimo, wala hapana aokoe, wala hapana aseme rudisha. Hii siku leo nasema rudisha moyo wa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Moyo unyenyekevu, moyo wa uaminifu. Zamani ulikuwa mwaminifu, leo umekuwa sio mwaminifu. Kwa nini wamekuibia moyo wako wa uaminifu? Ukiwa hauna unatamani ukopeshwe, ukikopeshwa mbio. Unawaza hivi, moyo wa kukimbia umetoka wapi tena? Mbona nilikuwa zamani kwa sikimbii? Huu moyo wa kudhulumu umetoka wapi tena? Kumbe shetani kakuingizia ule moyo wa kudhulumu. Mashetani wamechukua moyo wako akauweka katikati ya makahaba. Wamechukua moyo wako akauweka katikati ya makaburi. Wamechukua moyo wako akaweka katikati ya maiti. Ndio maana unaweza kufa kufa tu. Shindwa kabisa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa kabisa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa mioyo yetu makaburini leo kwa jina la Yesu. Tunatoa mioyo yetu kuzimu kwa jina la Yesu. Tunatoa mioyo yetu kwenye maiti kwa jina la Yesu Kristo. Tunarudisha mioyo yetu ndani mwetu kwa jina la Yesu. Ukombozi wa moyo, ukombozi wa moyo. Weka mkono wako hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu na uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye moyo wako, sehemu yoyote moyo wako ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, kokote moyo wako ulipofichwa, kokote moyo wako ulipowekwa, kokote moyo wako ulipohifadhiwa, kwamba ni wachawi wamekuibia moyo wako, ni majini, ni mashetani, kwamba ni mtu kauiba moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, lenye mashetani, achia moyo wa mtu huyo, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Ukombozi wa moyo hii siku ya leo ninakomboa moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hao walinzi wa kuzimu walioshika moyo wako, wameukamata moyo wako, huwezi kupiga hatua, kila unachokifanya kinaharibika. Umejaa na hofu, umejaa na mashaka, umejaa na presha, kwa jina la Yesu Kristo. Wenye mashetani wa kuanguka kwa giza wote, falme zenu, mamlaka zenu zote, kazi zenu zote ninaziharibu. Achia moyo wa mtu huyo, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo huo kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wa nyama, achia moyo wa uadilifu, achia moyo wa unyenyekevu, achia moyo wa haki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo ninaharibu kila falme, ninaharibu kila kazi, ninaziharibu. Zamani ulikuwa na moyo wa utoaji, lakini mashetani wamekuibia moyo wa utoaji. Leo umekuwa ni mchoyo na mnyima hadi Mungu. Umekuwa ni mchoyo na mnyima hadi Mungu. Huna moyo wa shukrani tena, kwa sababu mashetani amechukua moyo wako wa shukrani. Kwa jina la Yesu Kristo ninawasha moto kule kule moyo wako ulipowekwa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaukomboa moyo wako hii siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaufungua moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaweka huru moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaukomboa moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka, moyo wako wa masomo, moyo wako wa masomo lazima ushike nafasi ya kwanza. Wewe sio mkia, wewe sio wa mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo, enye mashetani mliomwibia mtu huyo moyo wa kusoma, kwa jina la Yesu Kristo achia moyo wake apate kufaulu kwenye mtihani. Kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia. Wanafunzi wanapoenda kufanya mtihani hiyo siku ya kesho, kwa jina la Yesu Kristo, moyo wa kusoma, moyo wa kufaulu, kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa moyo wa uoga, ninaondoa moyo wa wasiwasi, moyo wa mashaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa Kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaponya mioyo ya wanafunzi kwa jina la Yesu Kristo, mioyo ya wanafunzi kwenye mtihani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hofu mliopandia wenye wachawi wa kuagiza falme zenu, mamlaka zenu, kazi zenu zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Na washa moto kwa jina la Yesu Kristo, washa moto wenye majini, wenye mizimu mnaosema huyu ni nani afaulu? Sisi kwetu waga wasomi, wewe ni nani anasoma? Kwa jina la Yesu Kristo, achia ufaulu mtu huyo, achia ufaulu mtu huyo. Wewe ndiye ni mzazi, upo hapa, mtoto wako kesho anafanya mtihani, weka mkono wako kifuani hapa, oraboshantaraboshinta, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, ninaachilia nguvu za Mungu kwenye moyo wa mtoto wako, ninaachilia moyo wa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo, moyo wa kushinda, moyo wa kufaulu, moyo wa kufaulu, moyo wa kufaulu kwa jina la Yesu. Wanafunzi piteni huku mbele, mnaenda kufanya mtihani kesho. Kama kuna wanafunzi kesho wanaenda kufanya mtihani wapite huku mbele. Wanafunzi wanaenda kufanya mtihani kesho, lazima wafaulu, lazima wafaulu kwa jina la Yesu. Huo moyo wa uoga mliokuwa mmemletea huku, huo moyo wa uoga, moyo wa uoga, moyo wa uoga, moyo wa wasiwasi, ninautoa, nautoa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kushinda na kufaulu kwa jina la Yesu. Moyo wa kutokusoma, moyo wa kutokusoma, moyo wa kutokusoma, ninaung'oa na utoa, tupa mbali kwa jina la Yesu. Panda moyo wa kusoma na kufaulu kwa jina la Yesu. Moyo wa kutokusoma, achia faulu mtu huyo, achia faulu kwa jina la Yesu Kristo. Achia faulu, achia faulu, achia ufaulu wake kwa jina la Yesu. Moyo wa wasiwasi, moyo wa uoga, ninang'oa, tupa mbali huko. Panda moyo wa kushinda, panda moyo wa kufaulu. Moyo wa uoga, moyo wa wasiwasi, ninautoa ndani mwako kwa jina la Yesu. Tupa mbali, panda moyo wa kushinda, panda moyo wa ujasiri, pokea ufaulu mkubwa. Moyo wa uoga kwa jina la Yesu, achia faulu huyu asaidie wazazi. Achia faulu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Sogea mbele hivi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hii ngome hii inasema huyu hawezi kufaulu, kwa jina la Yesu Kristo, na ibomoa, bomoa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tupa mbali kwa jina la Yesu. Na ing'oa kwenye moyo wako, tupa mbali, na kupa moyo wa nyama, kupa moyo wa ujasiri, kupa moyo wa Mungu kwa jina la Yesu. Pokea kushinda na kufaulu kwa jina la Yesu. Amen. Moyo wa uoga, moyo wa wasiwasi, ninautoa, ninautoa, ninautoa. Lazima afaulu mtoto huyu, lazima afaulu kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa, tupa mbali huko kwa jina la Yesu. Panda moyo wa kufaulu kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante Baba, umempa kufaulu binti huyu. Mlisema asome akasoma, mlisema afanikiwe amefanikiwa. Ninampa kushinda sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa roho ya kutokufaulu, tupa kwenye tanuru la moto. Panda moyo wa kufaulu, panda moyo wa kushinda kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa kwa ajili ya watoto wetu. Ile wiki ni wiki la ushindi kwa watoto wetu. Haleluya! Ni wiki la nini? Ni wiki la nini? Ni wiki la nini? Ni wiki la nini? La ushindi. Wewe unakumbuka siku unafanya mtihani, unaenda chooni na haja haitoki, mara kichwa kinaanza kuuma, mara ubao huoni, maandishi hayaonekani. Mungu akomboe moyo wa mtoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto wako akafaulu, mtoto wako akaongezeke, mtoto wako akafanikiwe kwenye masomo yake, akawe kichwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mithali 3 mstari kuanzia wa 3. Taishia hapo kwenye Mithali 3. Taishia hapo kwenye Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 3.
Mpaka 5. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Rehema na kweli zisifarakane nawe, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe moyo wako una kibao unatakiwa kuandika.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea tumaini la kweli kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Inamisha kichwa chako nikuombee sasa. Baba, ninakutukuza, ninakusifu, ninakuhimidi kwa sababu ya mtu huyu aliyeacha kazi zake na kuja kwenye kongamano hili la ukombozi wa moyo. Baba, asante kwa ajili ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Mungu mwema, umesema katika neno lako kila je kwako hutamtupa nje. Baba, tunapoendelea na wiki la ukombozi wa mioyo, Baba, zidi kukomboa moyo wa mtu huyu na moyo wa familia yake na moyo wa maisha yake. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.